Halo, ni wasalimu katika jina la Yesu. Leo nataka nizungumzie kuhusu maisha ya Yohana Mbatizaji. Binafsi navutiwa sana na maisha ya Yohana Mbatizaji. Ukiyasoma ni moja ya mitume ambao wanakupa sababu ya kwa nini unatakiwa kusimama katika imani. Habari za Yohana Mbatizaji zimeelezewa sana kupitia vitabu kama Luka, Marko na Mathayo. Luka yakaenda detail zaidi kuhusiana na kuzaliwa kwake na kadhalika, lakini unaweza kupata habari za Yohana Mbatizaji kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini pia Yohana Mbatizaji huyu huyu ametabiriwa katika kitabu cha Isaya. Kuzaliwa kwake ni kulikuwa kuna matukio mengi sana. Yohana Mbatizaji amezaliwa na wazazi ambao walikuwa wazee sana, walishakuwa wamekata tamaa kuwa na mtoto. Zakaria na mkewe Elizabeth ambao ndio walikuwa ni watu wa imani, walimtumikia Mungu. Kuzaliwa kwake, habari ya kwanza ya kupata mtoto alipata baba Zakaria. Aliambiwa na malaika Gabriel, alimtembelea. Zakaria alikuwa akifanya kazi hekaluni, ilikuwa ni zamu yake. Ulikuwa unajua ile kuandaa hekalu, watu walikuwa wanaenda kwa zamu. Kwa hiyo wakati huu ilikuwa ni zamu ya Zakaria, akaenda, alikuwa kule ndani akafanya hiyo kazi, kufukiza ubani na nini. Mle ndani akatokiwa na malaika, akamwambia hiyo habari. Kwa sababu ya ugumu wa imani yake, alikuwa ni mtu wa imani, lakini habari ilikuwa ngumu sana kwake kuamini kama kweli angeweza kuwa na mtoto katika ule umri, akifikiria mkewe. Hakusadiki mara moja. Kwa hiyo malaika akamwambia, Bwana, kwa sababu ya hilo basi wewe hutaongea mpaka mtoto atakapozaliwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Zakaria hakuongea mpaka mtoto wake alipokuwa amezaliwa na umri wa siku 8. Ni moja ya matukio ambayo yanafurahisha sana. Kwa hiyo kweli ikatokea Elizabeth akapata ujauzito. Kuzaliwa kwake pia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza kumeelezea sana kwa kirefu kuhusiana na Yohana Mbatizaji, lakini pia sura hii pia imeelezea kuhusiana na Bikira Maria kupata taarifa ya kwamba atapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaelezewa kwamba Elizabeth alivyoona ni mjamzito, yani kwake anasema alijificha ile miezi 5 ya mwanzo, lakini alipokuwa na ujauzito wa miezi 6, Maria yeye naye akapata habari yake ya kwamba atamleta Mungu duniani. Maria alikuwa binti mdogo kabisa mwenye imani kabisa na Mungu, naye akashukiwa na malaika Gabrieli akampa hiyo habari. Alisadiki moja kwa moja, na alivyoambiwa kwamba ndugu yako Elizabeth naye katika ule utu uzima wake atamzaa mtoto, alifurahishwa sana. Maria alifunga safari mara moja kwenda kumuona Elizabeth. Na moja ya matukio ambayo yalitokea ni kwamba ile kumsalimia tu Elizabeth alipofika pale, mtoto Yohana Mbatizaji aliruka tumboni na Elizabeth akajawa na Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa imetabiriwa na malaika kwamba huyu mtoto atajazwa na Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo Yohana alizaliwa akiwa mtakatifu tangu kuzaliwa kwake. Maria alikaa naye kwa muda wa miezi 3, alikaa pale, aliishi na Zakaria na Elizabeth kwa muda wa miezi 3 akaondoka. Kwa hiyo aliondoka ni kama vile wakati na Elizabeth alikuwa akikaribia kujifungua. Hatimaye mtoto akazaliwa. Tunakumbuka pia matukio ya mtoto kuzaliwa, hawajui wampe jina gani, baba haongei, mama akasema mimi nataka mtoto wangu aitwe Yohana. Watu wakashangaa, kwa nini tumuite Yohana? Mbona hatuna ndugu yoyote ambaye ana hili jina? Ikabidi wamuulize baba. Sasa ikabidi aandike, akaomba kibao aandike jina la mtoto. Cha kushangaza, naye aliandika jina hilo hilo la Yohana. Kwa hiyo ilikuwa moja ya miujiza yaliyotokea kuhusiana na kuzaliwa kwa huyu mtoto. Na papo hapo baba yake akaanza kuongea. Maanake aliongea siku ya 8 tangu mtoto kuzaliwa. Ilikuwa ni siku ambayo Yohana Mbatizaji alitakiwa kutahiriwa kama ilivyokuwa kwenye tamaduni za Kiyahudi. Kuhusiana na kuhubiri, tunajua kwamba Yohana alifanya kazi yake vizuri sana. Ni kama vile ilikuwa ni kazi kuu yake, ni kuhubiri na kubatiza watu. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kusafisha njia ili Yesu aje afanye kazi.
Kwa hiyo aliifanya kazi yake vizuri kabisa. Yohana aliacha kuishi maisha ya aina yoyote. Yeye tunajua aliishi pori kwa pori. Alihubiri huko akiishi maisha ya kimaskini kabisa, kila chakula chake kikiwa ni nzige na asali ya mwitu, katika tu kusafisha njia ili Yesu afanye kazi yake vizuri. Na hiyo ndivyo ilivyokuwa imetabiriwa. Na tunajua kwamba Yohana ndiye aliyembatiza Yesu, na tunajua lile tukio wakati Yesu aliposhuka kubatizwa pale, ile sauti ikasikika kutoka mbinguni kwamba huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Sauti ya Mungu mwenyewe ikimwelezea Yesu. Kwa hiyo Yohana alifanya kazi nzuri sana kwa ajili ya Yesu. Inawezekana kulikuwa kuna ugumu wa roho wa mioyo miongoni mwa watu kipindi hicho. Kwa hiyo kazi ya Yohana ilikuwa ni kurahisisha ili Yesu aweze kufanya kazi yake vizuri. Mfano mmoja rahisi ni ile kupata wanafunzi wake wale 12. Yesu ilikuwa ni kuwaita tu, nao wakamfuata wakaacha kazi zao, na inasemekana hawa wote walikuwa wamepikwa na kupikika kupitia Yohana Mbatizaji. Watu wengi wanauliza, je, Yohana na Yesu walijuana? Jawabu ni yes, ni ndio, wanajuana. Kwa sababu kwanza hawa walikuwa ni ndugu kupitia mama zao Elizabeth na Mary. Maria imeelezwa vizuri kabisa kwenye Biblia kwamba walikuwa ni ndugu. Na pili ni kupitia Roho Mtakatifu. Yohana alishajazwa na Roho Mtakatifu tangu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo yeye alijua kazi yake tangu mwanzo. Yesu mwenyewe tunajua alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo walijuana. Watu wanauliza kwa nini kama alikuwa anamjua Yohana, kama alikuwa anamjua Yesu, kwa nini alituma wanafunzi wake wakamuulize Yesu kwamba je, wewe ndiwe yule ajaye? Ni tafsiri ni kwamba ilikuwa ni lengo tu la kudhihirisha ulimwengu kwamba huyu ndiye, lakini Yohana alijua. Labda ilikuwa ni ile kuwajulisha wanafunzi na sisi ambao tunasoma kujua kwamba Yesu alikuwa ni yule aliyekuwa ametabiriwa kwamba atakuja, Mungu ambaye alituma, ambaye alikuja kukomboa ulimwengu. Lakini walijuana, huenda walicheza wote, maana walitofautiana muda mfupi sana kuzaliwa, ni kama mwaka mmoja tu. Yohana alikuwa mkubwa kwa umri kama mwaka mmoja, kwa sababu wakati Maria anapata habari ya kupata ujauzito, Elizabeth alikuwa tayari na ujauzito wa miezi 6 na alikaa nao miezi 3. Muda huo huo Elizabeth akajifungua mtoto. Kwa hiyo tunajua kwamba tofauti yao ilikuwa ni kama mwaka mmoja hivi katika kuzaliwa. Kazi zake Yohana ni kama ilivyokuwa imetabiriwa kwamba yeye kazi yake ilikuwa ni kusafisha njia ili Yesu aweze kufanya kazi yake. Yeye alibatiza, alikuwa mbatizaji maarufu sana na mhubiri aliyekuwa akisikika nyikani akipaza sauti watu wayanyoshe mapito yao. Kwa hiyo alifanya kazi nzuri sana, lakini kazi zake inaonekana kama zilikuwa hazikupata sana kujulikana kwa sababu ya Yesu. Ni wakati huo huo Yesu naye akaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya matukio makubwa ambayo Yesu alikuwa akiyafanya, ilikuwa ni rahisi kumsahau Yohana. Kifo cha Yohana Mbatizaji kinasikitisha sana kwa sababu wakati huo watawala wa eneo hilo, Herode mtawala huyo, yeye alikuwa ni mtu mzuri, mtu wa tuseme ni mtu ambaye alikuwa kiongozi, lakini hakutaka kumfanyia chochote Yohana. Tunajua wakati Yohana aliuliwa akiwa gerezani, lakini inasemekana Herode hakuwa na mpango wa kumuua Yesu, lakini ikatokea, lakini alikuwa amekamatwa Yohana kwa sababu ya kumkaripia Herode kuhusiana na yeye kumuoa mke wa kaka yake. Yani Herode alimuoa mke wa kaka yake ambaye alikuwa amekufa vitani, na halikuwa jambo zuri. Kwa hiyo Yohana alikuwa amemkemea, naye Herode akachukia, akamweka gerezani, lakini hakuwa na mpango wa kumuoa. Ila binti yake ambaye ni mtoto wa mkewe huyo Herodia, kulikuwa kama kuna karamu pale, binti akaenda akacheza vizuri sana, akafurahishwa sana Herode. Alafu akaahidi, alikuwa ni mtu wa ahadi, akasema unataka nikupe nini? Yule binti akaenda kwa mama yake, niombe nini? Mama yake akamwambia omba kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Sasa kwa sababu Herode ni mtu wa ahadi, alisikitishwa sana na ile habari, lakini ilibidi atekeleze ahadi. Kwa hiyo inasikitisha kwamba Yohana aliuliwa kwa kukatwa kichwa na kichwa kile kikapelekwa kwenye sahani kwa kama ilivyoahidiwa. Kwa hiyo alikufa na wanafunzi wake wakaomba, wakaenda kumzika. Hayo ndo maisha ya Yohana Mbatizaji, alifanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo alikufa, alikuwa kama bado kijana tu, kulingana na umri wa Yesu na kuzaliwa kwake, tunajua alikuwa na umri wa miaka kama 30 na kitu hivyo ndivyo aliweza kufa, kati ya 28 hadi 36 labda, kulingana na ratiba kalenda, ukijaribu kuangalia umri. Kwa hiyo alikuwa kijana sana, lakini akafa. Na Yesu alisikitika sana baada ya kusikia habari za kifo cha Yohana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza swala la imani. Imani ni muhimu sana. Mfano maisha ya Yohana mwenyewe, yeye aliishi maisha ya kumtumikia Mungu moja kwa moja. Hakutaka kuishi maisha yote ya dunia hii, zaidi zaidi ni kuifanya kazi ya Mungu, hata kama ikimaanisha kuishi maisha ya ufukara wa hali ya juu sana. Lakini pia imani ni namna Zakaria alivyoadhibiwa katika kipindi chote cha ujauzito kwa sababu ya ile tu kuwa na hofu, alivyoambiwa na malaika Gabriel kwamba mkeo ambaye ni mtu mzima sana mtapata mtoto, atazaa mtoto, naye kwake ilikuwa ni ugumu, wakati angeweza kuamini kwamba huyu ni malaika na chochote ambacho Mungu anasema kingetimia. Lakini pia imani tunajifunza kupitia kwa huyu binti mdogo kabisa Maria, ambaye alivyoambiwa kwamba utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hakusita. Kuna maneno fulani aliongea mazuri sana, utayapata kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya kwanza. Aliongea maneno mazuri sana ya kukubaliana na hilo. Hata alivyoenda kumtembelea ndugu yake Elizabeth aliongea maneno ya kijasiri sana ambayo na yenyewe ukiyasoma unaona alikuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa ni mwenye imani kubwa sana na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni Mungu alikuwa na uhakika kwamba Yesu mwanaye mpendwa angeweza kuzaliwa na angekuwa salama kupitia mikono ya mama yake Bikira Maria. Lakini pia tunajifunza kwamba kile ambacho Mungu amekipanga kinatimia. Kwa mfano, unaweza ukaona ajabu sana kwa mama kwa Elizabeth katika uzee wake kuweza kupata mtoto, lakini kwa Mungu iliwezekana. Lakini pia ni mambo mengi sana unaweza kujifunza, na kushauri usome habari za Yohana Mbatizaji, utavutiwa nazo sana, zinaimarisha kiimani kwa sababu ya matukio ambayo yalitokea. Hizi sio story, ya matukio ya kweli ambayo yalitokea miaka 2000 iliyopita. Asanteni sana.